Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mapinduzi Media popote ulipo, karibu sana. Hatimaye siku ya maandamano ya amani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imefika, na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya kuanza maandamano hayo. RC Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ameibuka katika moja ya vituo ambako maandamano yanaanzia. RC Chalamila akutana na Chadema Mbezi, lakini pia atoa neno. RC Chalamila ambaye alitangaza ya kwamba siku ya jana na siku hii ya leo kutakuwa na tukio zima la ufanyikaji kwa usafi katika jiji la Dar es Salaam, na akiwasihi wa Tanzania wasishangae kuona wanajeshi, polisi pamoja na vyombo vingine vya usalama wakiungana kwa pamoja kufanya usafi katika jiji la Dar es Salaam. Leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amekutana na baadhi ya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema eneo la Mbezi wanaojiandaa kwa maandamano. Maandamano hayo yanafanyika leo Jumatano Januari 24 mwaka 2024 kuanzia Mbezi Mwisho kwenda ofisi za Umoja wa Mataifa UN eneo la Ubungo katika jengo la PSSF, huku maeneo mengine ya jiji yakianzia Buguruni kupitia Karume, Kariakoo kisha barabara ya Morogoro. Kabla ya kuanza kwa maandamano hayo, Albert Chalamila amewaomba kutunza amani kwa kuwa jiji la Dar es Salaam lina kila kitu zikiwamo huduma za afya na mzunguko mkubwa wa biashara, hivyo kila mmoja anapaswa kulinda amani. Ni Albert Chalamila ametimba kabla ya maandamano kuanza, lakini pia ametia neno, na hivi tunavyozungumza viongozi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamefika wengine katika eneo la Buguruni kwa ajili ya kuanza maandamano katika jiji la Dar es Salaam. Maoni ya Watanzania kufuatia RC Chalamila kuibuka asubuhi na mapema kabla maandamano hayajaanza. Huyu wa kwanza anasema sema hawa jamaa wana akili nyingi, wameenda kuwapoteza kuda dadeki. Lakini pia mwingine anasema Mheshimiwa Rais Samia anatoa somo la kuheshimu katiba na demokrasia, ni somo zuri kwa viongozi wa baadaye. Lakini pia huyu mwingine anasema Chalamila kachenji gia angani. Mwingine anasema raha ya maandamano kuwepo na mabomu ya machozi, kama hakuna hiyo ni Wasafi jogging. Mwingine anasema ila CCM akili mingi sana. Mwingine anasema Samia hana mambo mengi, yupo zake Indonesia, nyie mkitaka andamana andamana tu, kuna ubaya gani? Lakini pia huu mwingine anasema Chalamila na kitu sana, peace. Lakini pia mwingine anasema mbona kasema tena maandamano yetu. Lakini pia mwingine anasema shida iko kwa RC, hiyo kofia kwa nini asingevaa ya kijani? Lakini pia mwingine anasema haya ni maandamano ya Watanzania, sio ya Chadema. Mwingine anasema maandamano yamekuwa ya wote tena. Lakini pia huyu mwingine anasema Kamanda Freeman Mbowe ni mwamba wa mageuzi ya kidemokrasia ya kweli hapa nchini, heshima yako kaka. Lakini pia huyu mwingine anasema yaani kwa akili ya kitaalamu amezima maandamano kitaalamu, big up sana mdogo wangu Chalamila. Lakini pia huyu mwingine anasema Chadema mmefanywa kama vile mrema, mtu ukimbana unampa umaarufu, mwache, itafika hatua hana mtu anajikeza kuwasikiliza wala kuandamana, watu wataona hawana jipya. Lakini pia mwingine anasema vipi zoezi la usafi limesitishwa? Lakini kubwa ni kwamba RC Chalamila amekutana na baadhi ya viongozi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kabla ya maandamano. Tundu Lissu ameshafika Nairobi, nadhani ameshaanza safari ya kuja Tanzania ambapo ataongoza maandamano haya. Mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa, kubwa zaidi endelea kukaa karibu nasi. Hii ni Mapinduzi Media.